Good evening, guys. This evening we are in a town called Kainuk, which is located in Turkana County. I think it is one of the frontier towns of Turkana, bordering West Pokot, around a town called Kambi Karai. And it is a very big town famous for gold mining. As you can see, the entire area is a gold mine area. So there are gold mining investors who are doing a lot of gold extraction in this area. So if you can see around, let me climb this little hill. So there is Kainuk River that passes around this place, which provide water for washing. So a lot of things are happening, but the good thing is that we have a local here who is ready to speak to us and give us the side of his story. Jambo, unaitwa nani?
Naitwa James.
Unaitwa James.
Yes.
James, unafanya kazi gani?
Ni kazi ndio tunafanya hii ya gold.
Okay. Unafanya gold mining?
Yes.
So mi naitwa Ali na nimetoka maeneo inaitwa Mandera. Ushaisikia Mandera?
Nasikianga tu lakini sijafika.
Hujafika Mandera?
Mm.
So mimi ndio watu wa Mandera. Na nimekuja hapa kuangalia watu wa Kainuk wanaishi namna gani, wanafanya kazi gani na wanaendeleza maisha yao kivipi. So hebu tuambie unafanya kazi gani, unafanya namna gani?
Nafanya hapa hivi tunafanya gold. Na hivi ndio huwa inaoshwa.
Okay, unaosha aje? Tuonyeshe.
Hivi kutumia karai.
Karai.
Nafanya hivi, alafu gold inaonekana.
Oh, okay. So those are some gold particles.
Hiyo ndio gold sasa.
Yeah, sure. Okay. So hiyo ndio gold. Na hii mchanga imetoka wapi?
Kambi Karai.
Kambi Karai. Imeokotwa kutoka Kambi Karai.
Yes.
Inakuja inaoshwa hapa. Okay. So na hii ndio mchanga. Sawa, endelea na kazi basi. Wacha tu sisi tukuangalie. So this is now the Okay, endelea. So unatoa hizo za juu eh?
Mm.
Okay.
Gold ni ya yellow.
Yes. So let me show you guys. I think I should zoom in for you guys to see. There's some yellow particles. They're very teeny, but now those are what's called gold. So kwa siku unaweza pata ngapi hivi kwa siku?
Kwa siku?
Eh.
Nategemea na vary.
Okay.
Kwa siku unapata gram 3, 2, 1, hivyo tu, ina vary.
Lakini hakuna gram 3. Okay. Ile siku ni chache sana, ni kwa grams ni? Miaka hele si?
Like 1 gram.
1 gram in a day. On a bad day.
1.3.
Depends.
So ile siku hamjapata unapata 1 gram.
Eh.
Even less than
Even less than 1 gram. After going through this whole process the whole day.
Sometimes you get
You get zero. Na mlianza saa ngapi hii hapa juu?
Tisa.
Asubuhi.
Roughly 8.
Ref 8 in the morning. So from 8 in the morning now this is the end of the process.
Yes.
Na mnapata hii kidogo. Hiyo 1 gram, 2 gram hivi.
The whole day ni
Unajua ni process nyingi mpaka ipite kwa carpet.
Sure.
Ufanye.
Long process.
So this is where the process starts from. If you can see this machine, and they put these rough carpets. This one here is written Dream Turf,
Kuna kitu ama
special for gold mining, high concentration recovery. So, and they place this carpet on This machine spread it all over, and this is what extracts the soil now they are using for mining, to mine the gold from the whole day. So the whole process starts around 8, as early as 8 a.m. in the morning, and it is ending right now at around 6 p.m.
See you.
And they end up extracting the little things you have just seen. That's what they end up extracting maybe the whole day. So the accumulation of that will end up giving them around 1 gram or at the best 2 to 3 gram the whole day, which is something
Si rahisi kuona na macho.
not that small when you see the value of this gold in the market.
Si rahisi. Lakini ile kubwa unaonekana ile
And the buyers are also all over in Kainuk town, because Kainuk is a town basically built by gold mining investors. So majority of the buyers are in this town, people who are doing the buying from these extractors so that they can take the gold to another areas in Nairobi or even Dubai. That's where they go and sell the final product. So this is how the whole process is done. And these are the Kenyans who are behind the gold maybe you wear or you love to wear one day.
Kidogo bado. Hii ni shamba gani?
So we will go to Kainuk town and meet the investors there and talk to them and see who are the brain behind these young people being doing this work.
Naongea kuna gold kubwa.
So stay tuned. So this is Al Noor Comprehensive School. So Lodwar. So it has a Muslim name, that is Al Noor Comprehensive School in Kainuk town. We are entering the town, and this town is made up of a very big number of people are foreigners, especially the Somali community who came from very far distances, a place like Mandera, Wajir, some from Nairobi, others from even Isiolo, Marsabit, and everywhere to come and invest in gold businesses, because that is one of the main economic activities in this town. So as you walk around, you will see a lot of gold extracting vehicles. So there are tippers, there are things like tractors, and there are some gold mining machines all over, owned by these investors from different parts of the country. So, and the locals also do benefit a lot from these businesses, because they are the one who are used as the handyman or the skilled laborers for these investors to extract their businesses. The main language that is spoken, because of course also it's a kind of an urban setup, and they tend to speak Swahili, but also the Turkana language is one of the main official languages that is used here. So in Turkana, if you want to say habari or if you want to do greetings, you will tell people ejoko, and then they will greet you back ya jokon if they say I'm good or I'm fine. So as we walk around, we will be talking to the residents and asking them ejoko, and hear their stories. Of course, there are also a number of Somalis. Maybe some of them are not comfortable to appear on camera and tell us their stories, but as much as we can, we will talk to them and ask them their stories and listen to their experiences in this far-flung town in Turkana County. So let's walk around and talk to the residents. Ejoko,
Joko sana.
Ejoko, Ejoko, yeah, Jokon.
Joko sana.
So, what's your experience in Kainuk?
It was a nice experience being in Turkana County. It was nice to visit the gold
The gold mining center.
processing center, not mining center.
Yeah. Okay.
It was a place where the gold is being processed, and we learned a new Turkana word, the word of greeting. So if you want to say, how are you in Turkana, say Ejok.
Ejoko.
Yeah, Joko.
Ojoko.
Yeah, so and respond, Joko sana.
And you respond?
Joko sana.
Ejoko sana or ya Jokon.
And Joko.
And most of the perception of People outside Turkana County is that this is a war zone area or a violence prone area.
Yeah. Sure, in few years ago, or this place was no man's land. It was not a place you can do anything.
Okay.
But at the moment, it's peaceful and people are doing their business.
So you, which part, which group of Kenyan community do you belong to?
I belong to Samburu community.
Okay.
I'm from Marsabit, and I'm happy to be in Turkana County.
And you feel safe?
I feel very safe. I'm working freely without any security inside the Kainuk town.
Okay.
Yeah.
So that's nice. Okay. So what's your name?
I'm David.
You are David.
Yes.
Okay. So that is David and his perception about Kainuk Town. This is what Kainuk Town actually looks like.
It's bigger than my town, actually.
It's bigger than?
It's bigger than my town.
Which is your town?
I come from Laisamis.
Laisamis.
Yeah.
Oh, in Marsabit.
In Marsabit.
Okay.
So this town is actually very big.
It
And I perceive in some years to come to be even a city.
will be a city.
To be a city.
Okay.
People can stay in peace.
If people can stay in peace and this kind of gold businesses continue in this area, I don't think there is a reason why as to why it should not become a city.
Yes. Actually, it should be.
Because of the number of foreigners.
Even the infrastructure itself, the roads, the hotels around here, they're much rooming. And you can see all walks of, all kind of people from the down country.
Yeah.
You can see them here doing their own businesses.
Businesses.
Yeah.
Okay. So that's nice. Of course, you will see a lot of new businesses that are coming up, new Madina Hotel. Jambo, muko salama?
Salama sana. Salama kabisa.
Nashukuru sana.
Eh.
Mimi naitwa Ali.
Ehe.
Natembea Kenya, nafanya story ya kila town naenda.
Okay.
Naongea na wakaji wa hiyo town na wauliza historia yao, vitu wanavyofanya wakiishi maisha yao. So leo nimesema nimetembelea town inaitwa
Sijui zaidi ya hiyo.
Eh. Sasa wewe ni mtu wa Citizen ama ni mtu wa nini?
Kainuk. Mimi ni Mkenya. Mimi ni mtu wa private media. Sifanyii media station yoyote. Nafanya social media. Mimi nafanya story zangu.
Eh.
Okay. Mzee is a peacekeeper.
Eh, peacekeeper. Huyu ni international peacekeeper.
Okay. Salamu alaikum. Seti naba. Hafimat.
Private media.
So mzee, mimi
Sasa unapatia mzee soda kidogo baada ya private media information.
nafanya story ya kila town yenye mimi naenda. So leo nimesema nimetembea mahali inaitwa Kainuk,
Hii ni mlango wa Turkana.
mlango ya Turkana, sio? Sasa nikasema wacha nitembelee wenyeji, niwasalimie, niwaulize pia ni nini wanafanya. So ni nini unaweza tuambia kuhusu Kainuk Town?
Kainuk Town hakuna shida, lakini tunafanya biashara.
Biashara.
Tunakutana na wenzetu na hapa Kainuk, kabila mingi iko hapa Kainuk.
Okay.
Watu ya Kenya yote iko hapa Kainuk hapa na wanafanya business yao.
Wako hapa. Okay. Okay.
Wengine wanachimba gold, wengine wanafanya biashara yao.
Okay.
Sio naona bila malori najaa hapa wanafanya kazi. Kwa hivyo wale watu wanakuja hapa tunakaribisha, kwa sababu town bila watu sio town.
Kabisa. Kabisa. Kweli.
Na hii nchi kukaa peke yako kwa hii nchi hutafanya maendeleo, lakini wakati bila tunafanya namna hii tunapata faida, kwa sababu wale wageni wametoka Nairobi, Mombasa wako hapa, na ndio inafanya hiyo town kung'aa zaidi. Bila watu haingekuwa mzuri. Alafu tena ile kitu mzuri ambayo inakuwa nini, tunarudishia serikali asante kwa kufanya security, kwa sababu security ilikuwa ni mbaya, ilikuwa watu hapana nini, hawawezi tembea, hata magari ikienda inakuwa namna, lakini saa hii imekuwa vizuri kwa sababu hakuna nini, hakuna kuskoti gari kama vile alikuwa anakuja hapa na skoti gari naenda na askari.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni kitu mbaya sana kabisa. Sasa ile kitu iko hapa, sisi hatuna nini matata. Saa hii tunakaa vizuri, hata jirani yetu hapa tunakutana naye hapa. Kabila mingi iko hapa, tunafanya kazi, wanafanya biashara na tunakaribisha kila mtu akuje hapa.
Mnakaribisha kila Wakenya wakuja hapa wafanye.
Wakenya yote wakuje.
So mtu akiwa Mandera anaangalia hii video, Wajir, Garissa, akuja hapa afanye biashara.
Akiwa Mandera, Wajir, wapi wanakuja hapa. Hata Moyale.
Moyale, akuja hapa afanye biashara. Na hiyo jina ya Kainuk kwa Kiturkana inamaanisha nini?
Kainuk ni ile kamilima ile iko pale, milima hiyo inakaa kama boma, ile milima ya ng'ambo hiyo ndio Kainuk.
Oh. Oh, okay. Oh. So
Kainuk hiyo ni ile milima ndio inaitwa Anok, yani boma inaitwa Anok.
Anok. Oh, boma inaitwa Anok. So hiyo milima inakaa boma. So hiyo jina Kainuk imetoka hapo.
Hiyo milima ya ng'ambo hiyo. Jina ya Kainuk inatoka hapo.
Oh, that's very interesting. Okay.
Kwa hivyo mimi nimesha tembea upande ya huko nini Nilikuwa upande ya, nimetembea mpaka Moyale, nimetembea mpaka Yabalo, mpaka Yabalo, tukaenda Addis Ababa.
So Umeenda Moyale, Yebalo? Okay. Okay.
Sasa kwa hivyo ni mtu unafanya mambo ya amani. Si wewe unaona bila kofia hii peace.
Yes, mimi naona hapa huko Wilson Lonapa Peace Foundation. Wewe ni peacekeeper. Peace Committee.
Peace Committee. Sasa unajua ile kitu iko hata upande ya Sorolibi nilikuwa napitia Sorolibi hapo, napita Mirire, napita nini Loisamis, kama wewe unasema ni mtu ya nini.
Okay.
Kwa hivyo area hiyo wote mimi najua tumezunguka mambo ya amani.
Ah, that's nice.
Sasa kwa hivyo tunakaribisha nyinyi wakati mnakuja kufanya namna hiyo.
Okay, asante sana. Hata mimi hapo awali nilikuwa peacekeeper, nilikuwa mtu wa peace building, nilifanya maeneo ya Mandera, Wajir, Marsabit, hata North Rift nimekuja mara mengi. Actually this is my third time kukuja hii jiji inaitwa Kainuk. Nilikuja last year mara mbili. Na leo pia nikasema wacha nitembelee pia wenyeji nione.
Unajua kama wanakuja
Aha.
wakati wanakuja sasa ni mzuri tumejuana.
Kweli.
Na mbeleni huko kwa unanijua, lakini kwa vile tumejuana namna hii, kwa hivyo tutakaa vizuri bila matata.
Kweli. Tufanya kazi pamoja. Hiyo ni mzuri sana. Wewe unaitwa nani?
Kwa hivyo Ali.
Ali. Mimi naitwa Ali.
Somo. Habari somo.
Mimi somo yangu sio?
Sawa sawa.
Kwa sababu Ali kutoka Mandera amekutana na Ali kutoka Kainuk. Asante sana baba. Mahali unataka kuongea? So
Oh, mimi ni mtu wa Mandera.
okay, wacha nichukue microphone. So I'm actually meeting a man from Mandera here in Kainuk. Okay, niambie.
Yes.
Wewe ni mtu wa Mandera?
Sisi, mimi ni mtu wa Mandera.
Okay.
Niko Kainuk.
Kainuk.
Hapa tunafanya kazi na tunafanya kwa amani na tunafanya mzuri.
So wewe uko kwa kazi gani hapa Kainuk?
Ni ya gold.
Ya gold. So uko kwa mambo ya gold mining.
Niko mala
Na uko miaka mingapi hapa?
One.
One year. Na ukiangalia hiyo biashara mnapata faida ama iko aje?
Faida si sana, si sana.
Si sana. Okay.
Kitu ya kukula tu.
Hapa na pale. Of course unajua biashara si ati unatajirika overnight, inaanza tu mdogo mdogo.
Kitu kidogo tu.
So Mandera umetoka side gani? Mandera West, North, Mandera West.
West, Takaba.
Wewe ni mtu atakava.
Nakujua hata.
Unanijua? Oh, pia ni wa Mandera West.
Hata pia nawajua.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa aye, niambie.
Pia wallahi. Maiza.
Alhamdulillah.
Mashallah, naitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Naam, mimi naitwa Mami from Turkana.
From Turkana, from Kainuk.
Ah, from Lodwar.
Lodwar.
Eh.
Okay. So leo mimi nimetoka Mandera.
Eh.
Nimetembea hapa Kainuk, nikasema wacha nisalimie wenyeji.
Eh.
Nikuwe na gumzo na wao 1 2.
Eh, analetea nini?
Sisi nimeleta amani na salamu, na salamu.
Eh. Amani. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hakuna riziki hata.
Hakuna kitu kingine.
Allahu Akbar.
Si mimi unajua wewe ndo mwenyeji.
Eh. Eh.
Mimi ni visitor.
Kwa sababu unajua mtu kileta amani unasema niko na kitu mbili tatu. Hiyo amani ya ndomo.
Mimi nimeleta amani ya mdomo.
Amani ya ndomo.
Amani ya mdomo.
Sawa, alhamdulillah.
Mashaallah. Mashaallah.
Bibi male.
So nataka kutembea tembea hii town.
Karibuni.
Nisalimie sana.
Karibu sana.
Wewe ni Moha?
Karibuni. Mimi naitwa Isaac.
Isaac. Okay, mimi ni Ali.
Mimi Mohamed.
Wewe ni Mohamed. Asanteni sana.
Hakuna mbuzi ya wageni?
Asanteni sana.
Huwezi patia wageni mbuzi?
Nini hiyo?
Mbuzi.
Mbuzi.
Eh.
Sasa wewe unasema toboa mbuzi kwa rahisi anunua.
Hawezi karibisha wageni?
Hapa hakuna kwenda, hakuna mbuzi mpaka analipa pesa. Hakuna vitu ya bure hapo.
Aya, sikujira. So that is one fun of traveling to these towns and meeting people and talking to them. I have just met a guy from Mandera West from Takaba actually, and then another man also who is a Muslim, Muhammad from Lodwar. Of course, if you travel to Kenyan towns and have this kind of interaction with people, you keep on meeting new people, some who already know you from social media and everywhere. So I think we keep on traveling in this town and talking to the locals, meeting them and saying hi to them. Hi.
Juzi tena nimeona amefanya.
So we are still walking in Kainuk town and talking to the residents. Asante sana baba. Haya. Lajoko. So that is it. I've been bumping into very many people from Mandera, like this guy. He's from Mandera East.
Yeah.
Say hi to Mandera people. Wanakuangalia.
Hi, hi.
Wasalimie, wewe waambie wakuje pia Kainuk.
Hapo ni mara ya Kainuk. Unaweza tembea mpaka hapa.
Okay.
Ukuja ufanye biashara.
Hapa kuna mahali ya biashara, mining, mambo ya biashara, mahali yote unaweza kuja.
Okay.
Ni hapa ndo Kainuk sasa.
Wewe umekaa miezi mingapi hapa?
Hapa niko umekaa mwaka 2.
Mwaka 2. So mwaka 2 umekuwa Kainuk, Turkana.
Turkana County.
Okay.
Imekuwa tu kama nchi yangu.
Oh, so hapa nimekuwa tu kama Mandera ingine kwako. Na hebu tuambie Turkana words zenye unajua.
Naitwa Nyai, yani ni aje?
Nyai ni aje? Na Ejoko?
Okojo yani ni salamu tu.
Oh, hiyo ni habari.
Habari gani?
Okay. Hawajakupatia jina ya Kiturkana?
Ai, bado. Nyingi sana Lokonyai. Mimi nimebajati sana.
Lokonyai. Ah, so, Lokonyai inamaanisha nini?
Najua lugha ya Pokot sana lakini.
Unajua Kipokot? Ngoja, wacha nikuambie word moja ya Kipokot. Sapai.
Karam yoman. Hiyo ndo sasa salamu.
Okay, karam ya mam. Na hiyo sapai pia ni salamu, sio?
Ni salamu.
Kwani umekaa Turkot ama ni kwa sababu umekaa Kambi Karai?
Kambi Karai huko just like mchana tuko kazi huko na tunakuja hapa usiku.
So mchana uko Kambi Karai, usiku ndo hapa mahali mnakuja kulala, mnakaa kaa hapa.
Sasa town kama hiyo unakuona usiku ndo jam sasa. Watu hakuna zaidi.
Oh, okay.
Watu wako town kazi. Watu wako kazi.
Na Na ni kama pia mvua imenyesha sana hii area.
Town nzuri sana. Sana sana mpaka leo hata imenyesha.
Okay. As you can see, it is evident that it has been raining the whole day. And the weather is also a little bit cool. There's a lot of breeze also that you experience as you walk around. So this is a clear evidence that Mandera people can also come here. People from Wajir are here, people from Garissa, from Moyale, Marsabit, Isiolo, because they are very accommodative. And one of the things that has been impediment to people traveling to this area and doing businesses was the issue of the violence, the raid between the Turkanas and the Pokots. And the locals have talked to me off the camera, and they have told me now that is no longer the case, because somebody from the county government has just told me that the longest stretch of peace in this area was experienced for the first time in centuries, as he put it. So there's nothing to fear about when it comes to issues of peace, because this place is relatively peace, and everyone is welcome to come and travel to this area and enjoy. Ama sio?
Yeah, you can enjoy.
Wewe ni jina yako ni?
Abdi Hakim.
Abdi Hakim. Okay. Abdi Hakim, pleasure to meet you. Tumesema wacha tutembee hapa tuangalie angalie pia tuongeleshe wenyeji. Okay, asante sana. So there are a lot of tippers, as you can see. This is what shows that this is a mining area. These all businesses, these all vehicles are invested in mining of gold around this area. And during the day, they all flock to the field where the extraction and processing is being done. And in the evening, during a time like this, is when they come to spend in Kainuk area. So that is how Kainuk mainly operates. So let's walk around, let's talk to the resident, and also it is evening, I feel like having a cup of maziwa ngamia tea, and I'm being told there are Somali hotels here that provide that. So we walk into that hotel and get a camel tea and even a supper, because you know it is already getting it tonight, so I can take an early supper for that matter. So stay tuned. Okay guys, we have just been directed to a Somali hotel that where we can find camel milk tea, chai ya maziwa ya ngamia. So it is here, it is called New Madina Hotel, which is located in the CBD of Kainuk Town. So we will get in and take our cup of tea and see, also talk to the Somali people in this area. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So this is it. This is the hotel. Ah, hiyo chai msiguze. Wacheni hizo. So
Sukari lakini.
Tupewe chai, tupewe chai. Eh? So We are here in New Madina Hotel and we have just placed our order for chai ya maziwa ya ngamia that is cooked without Sugar.
Tayari tuko hapo.
So it's a sugarless chai ya maziwa ya ngamia and we are waiting for it. So once it arrives, we will back with a banger. So our camel milk tea, chai ya maziwa ya ngamia has arrived, and we are sipping it here, as you can see. This is what we invited for when we came. And so this is a story about Kainuk. Until next time, stay tuned. Bye bye.